Wananchi wa jimbo la Mbogwe mkoani Geita wamejitokeza mbele ya mbunge wao Nicodemus Maganga na kulalamikia masuala mbalimbali ikiwemo changamoto za huduma za afya, hasa kituo cha afya cha Masumbwe pamoja na tozo mbalimbali za serikali ambazo zinawapa mzigo mzito. Wananchi hao wameeleza kuwa huduma za afya katika kituo hicho zimekuwa duni na zimesababisha madhara ikiwemo madaktari kutoa lugha chafu.
Wa Masumbwe, mkazi wa Darafuma, ni Shinyanga A. Changamoto yangu ni kwamba
Pole sana mzee, nenda ukajitibisha, halafu akuingize kwenye utaratibu wa bima upate bima.
Suzi Maziku Bundala,
Haya Suzi, wewe si ni msanii?
ndio
Msanii ninakutegemea uimbe tena una changamoto. Hebu sema hiyo changamoto yako.
nasimama kwa niaba ya wamama kwa sababu na mimi ni mama. Changamoto yangu ni kwamba Mheshimiwa mbunge, hapa kliniki kwetu,
Tena nyongeza, nyie ndo mnaongoza nchi. Haya.
kliniki yetu hapa Mheshimiwa, wamama wanakuja asubuhi saa 1, lakini kuhudumiwa inakuwa mpaka saa 9 au saa 10 ndio wanatoka. Mheshimiwa, tunaomba uliangalie sana ili wamama wanateseka. Wanapofika pale hawapati huduma kwa wakati. Wanakaa msongamano, watoto wanalia njaa. Unapomfuata mhudumu anakuambia kwani umezaa peke yako? Mheshimiwa, tunaomba uliangalie sana ili kwa ajili ya wamama.
Ni hapo Masumbwe hapo.
Na mimi nimesimama hapa kwa niaba ya wamama. Ni Masumbwe hapa hapa.
Nalika mala na bontonto tuwahe na hobato batono wabeja sana.
Mimi ninaitwa kwa jina Mariko Malimi kutoka kijiji cha Mwagimagi. Hoja yangu ninayozungumzia kuhusu na zahanati. Kwa kweli mbunge, tunasumbuka sana. Ukienda zahanati pale huduma hayupo.
Zahanati ipi ya Masumbwe ama ya kijiji kwenu mlikotoka Nyakakumbi?
Anzia kabisa kule Nyakafulu kuja mpaka hadi Masumbwe hapa.
Sawa.
Unakuja na mgonjwa pale pole ni kama kule, lakini hakuna huduma tokea saa 2 ya asubuhi mpaka saa 7. Unapopimwa pale mgonjwa wako unaambiwa kwamba hapa dawa hatuna, saa 7 au saa 8, aspirini 2, olopini, unaandikiwa nenda kanunue dawa kwenye duka lile, nenda kanunue dawa kwenye, na maduka wanaelewa wao wenyewe. Kwa kweli Mheshimiwa mbunge, hapo tunalia. Jumanne tu wiki iliyopita nilikuwepo pale, tulitoka karibu watu kama 30. Tumeingia pale ilikuwa saa 2 mpaka saa 9 tumekaa, wagonjwa wanalia, mnaambiwa jipangeni, bado foleni, jipangeni, mpaka tulitoka. Ikabidi hapa hapa Masumbwe, siongelei mbali, hapa hapa.
Ni wapi? Ni hapa Masumbwe, hapa Masumbwe. Sawa sawa. Sawa sawa. Mwachie mzee anatiririka point. Na mimi ninazichukua kwa sababu nilikuwa Dodoma, si ndio jamani?
Kwa hiyo tulitoka pale, yani kwa kweli Mheshimiwa mbunge, hili tunalokuambia inatakiwa ulifanyie kazi. Na tulitoka watu wote tulitoka tukasema kama hizi kama ni zahanati hizi za serikali nafuu zifungwe, zibaki za zifungwe kabisa, tuwe tunatoka nyumbani unaenda binafsi, una haki unaenda binafsi.
Mheshimiwa Mbunge, nilikuwa naomba cha kwanza ukafanyia mpango wa kujenga ngome ili tunapokuwa tumenunua ng'ombe tunazikusanya wakati mmoja na sehemu moja. La kwanza hilo.
Sawa.
Jambo la pili, Mheshimiwa Mbunge, tunapoenda pale machinjioni kuna changamoto sana. Pale hapo hao wazee wanasema walianguka na msasa. Maji unakuta na jaa mpaka hata Mheshimiwa Mbunge ukiingia unapoteleamo. Tulikuwa tunaomba ukafanya mpango kabla ya ukatuwekea hapo daraja kubwa sana. Ipo siku hata wewe Mheshimiwa Mbunge utakosa familia yako kula nyama kwa ajili ya maji hapo. Asante sana.
Ile ya Ikalanga Bugerenga.
Hiyo hiyo barabara kabla hujafika machinjioni hapa nyuma kuna shimo.
Kabla hujafika kwenye mto. Ni barabarani tu.
Ndio, kabla hujafika. Hapo unaona ukikata hapa mnadani. Hapo mbele kuna shimo sana kubwa mno.
Mheshimiwa Maganga, kwa heshima mimi naitwa Wasira Yohana Mageme, ni kijana wako wa jimbo la Mbogwe. Mimi ni mjasiriamali. Narudi kwenye hoja ambayo nishawahi kuja hapa ukiwa tena mbunge kwenye mkutano hapa hapa. Mheshimiwa Maganga, mimi nazungumzia kuhusu soko.
Soko hili. Mheshimiwa Maganga, nilikuja nikwambia kwamba hapa kuna tozo ya banda ya 10,000 ya mwaka ya wajasiriamali. Baadaye uliniambia Mheshimiwa Diwani, unalifahamu hili? Nalikumbuka. Ukamwambia Mheshimiwa Diwani, hebu naomba uwasiliane na huyo kijana, chukua namba zake muwasiliane. Sasa tumeenda ukiwa bungeni tukamaliza. Tumekuja Mheshimiwa Maganga tukaafiki hiyo 10,000 tukachanga. Baadaye serikali ya kijiji umefanyika uchaguzi. Mheshimiwa Maganga, sasa hivi imekuja tozo ya shilingi 30,000 ya tozo ya banda kuhusu wajasiriamali.
Tozo linalotusumbua sisi ni tozo la usafi. Wanafika watu wa usafi wanatuchangisha shilingi 1000 moja. Maanake 1000 moja tunakuja kwa wiki hapa ni mara moja. Ukipiga hesabu kule madukani wanachanga 1000 moja kwa wiki. Sisi hapa tunakuja mara moja tu kwa wiki. Alafu mbaya zaidi maeneo yetu asilimia kubwa tunakuta ni machafu. Ukiwa huna hela unapigwa vitu, unachukuliwa hata nguo yako, mtu anaenda na nani yako. Anachukua mali yako, mtu anaenda na mali yako. Sasa ndugu mbunge, naomba juu ya hili ujaribu kutusaidia.
Huwa mnatoa hiyo shilingi 1000 mnapewa nini? Risiti au nini?
Yaani siku hizi anakuja kibabe, anakuambia unatoa utoi. Usipotoa anachukua kitu chako anatembea. Listi hawana.
Akijibu kero hizo, mbunge Maganga ameahidi kuzifanyia kazi kwa haraka zaidi. Katika majibu yake amesema kuwa atahakikisha kuwa vituo vya afya vinapata vifaa vya kisasa na atachukua hatua dhidi ya changamoto hizo. Aidha, mbunge Maganga amewaomba wananchi wa jimbo lake kutofanya mabadiliko ya ubunge katika uchaguzi mkuu ujao, akisisitiza kuwa uwepo wake bungeni utaharakisha maendeleo ikiwemo kununuliwa kwa vifaa vya kisasa kama katapila ili kurahisisha zoezi la ujenzi kwa barabara na miundombinu mingine.
Wakati ukifika, kama mimi ninafaa, nipeni kura. Mkiona sifai, lola kiungi hango ndololo. Uyo na linghebo umuli mtizo chagula mndo wako nizidimia kana lilo mbatula kimakofi badugu bane kusudi nendele na buyo. Mimi ninyi ni wenzangu. Siwezi hata siku moja kusema kwamba niwaache. Sijui niwaachanize halafu niungane na wapigaji halafu nyie muendelee kupata shida. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mimi naomba nikupongeze babangu. Umekuwa na mimi katika kutatua wilaya hii. Tumekuwa na changamoto nyingi, siwezi kuzieleza zote, lakini umekuwa nami kwa kweli. Naomba mwenyekiti, Mungu akubariki sana na Mungu akuongezee siku na afya yako iimarike. Na mpigie makofi huyu mheshimiwa mwenyekiti. Mwenyekiti huyu amekuwa muungwana sana. Nyie hamjui tu, pange mtamani letu. Yaani mwenyekiti huyu amekuwa msaada mkubwa kwenye hii wilaya. Mwenyekiti huyu tulifika mahala wakulima mnatoa mazao shambani. Mwenyekiti huyu nikamwambia mwenyekiti, wananchi wetu mwenyekiti wanateseka. Wanatekwa, wanatozwa faini wanapotoka mashambani, hawafanyi biashara. Nilizungumza na mwenyekiti, baadaye mimi nilikuwa natakiwa na mheshimiwa rais pamoja na baraza la mawaziri, nikaenda, mwenyekiti akasimamia hii hoja na mpaka sasa hivi tunaenda vizuri na nchi nzima wameiunga mkono hoja yetu ya Mbogwe, na mpaka sasa hivi mageti yanazidi kutolewa barabarani na wananchi wanaendelea kupitisha mashamba yao. Neha hatuleja mcho ndekande kusafirisha mazao jimwe. Kwa hiyo mtaendelea kuingiza mazao yenu ndani mkiwa mnatoka shambani. Naomba mpigie makofi mheshimiwa mwenyekiti. Tukishafanikisha hii ajenda tuliyonayo, hakika tutakuwa wote mabilionea, hata wenzetu ambao hawakubahatika kuingia darasani kabisa, lakini wanapiga kura watakuwa mabilionea. Kwa la Mbogwe hapa nizungumzie Mbogwe. Mbogwe hapa ndugu zanguni, nayombe na bana Mbogwe. Mbogwe mwaka 2025 hii, na Mungu namuomba aendelee kunilinda niwe mzima hivi. Tunatakiwa tufanye yani tukio kubwa ambalo litaishangaza dunia kwenye uchaguzi huu. Wangapi mnanielewa niseme? Naomba mikono juu. Tutakapoenda kufanya uchaguzi mwaka huu, ndugu zangu ni wana Mbogwe, siku ya uchaguzi ukitangaza uchaguzi kwamba leo tunaenda kufanya uchaguzi, tukachagueni viongozi waadilifu. Tulienda Kimbogwe, tuliize na katapira gitine. Tunatakiwa tuwe na tipa kama 20 Na linawezekana hilo. Tukishakuwa na vyombo vya kwetu, nimeambiwa na mheshimiwa diwani kutoka Bugerenga kwenda kwa Doto Biteko, si ndio? Barabara kila mwaka inakatika ile, na tumepata milioni 340, daraja linatengenezwa. Na pale nanilii pale Budoda na penyewe mheshimiwa diwani tumeshapata pesa za daraja, na kuna mpango, sijui niseme sijui niache, unaniruhusu niseme ama niache mheshimiwa diwani? Na kuna mpango hiyo barabara kwenda kwa Cherehani tutaiwekea rami, kwa sababu ile barabara huwa inajaa maji kila wakati. Na kuna taifa moja ambalo ndo maana nimesema niseme, limekubali kutushika mkono. Kuna kilomita kama 27 kutoka pale njia panda pale wapi Mzambalaoni kwenda pale mpakani kwa Cherehani bakumana boyaba kwa nukukurutuma labisa, lakini nimesha seti mpango na wakubwa wameshakubali. Kwa hiyo mwaka kesho tukifanya uchaguzi mzuri tukapata madiwani wazuri, sikabeta 4 tunanunua halmashauri ya yani mapato yetu tu, tuna mapato ya bilioni 3. Mwaka jana tumepokea bilioni 3 kisa ndio jamaa ndege ijaza hapa. Lakini mwaka huu tumeongeza kidogo kutoka bilioni 3 tumeweka bilioni 3.3. Kwa maana ya kwamba unenapo tinsuruja mlima ndege yete tinsuruja alafu na kichwa. Nimeshazungumza na Wachina. Tutawapatia advance bilioni 1.5. Skaveta 4. Kila skaveta inauzwa milioni 350. Kwa hiyo tuko ile pole pole kubitira mapato ka hai kampokwe tu. Ulumwena ko yobiza yombi barabara, kwa sababu tutaweka diwani kila kata. Ukumakata ruru mtizoni kuisha koi. Tulagi ba diwani koi gete bakosha gete bambasa. Ulo diwani wabane barabara jakwe jichire. Wiza. Tangwine chombo shakete gine. Shakabe ya sasa. Lakini kwa kuwa ni mambo ya uchaguzi huwa yanaanzia kwenye vyama. Na mimi ni mtunga sheria nchi hii, na mama tumemshauri vizuri. Tumeruhusu vyama vya upinzani vifanye siasa ili watu wachague mtu wanayemtaka. Lazima ndani ya chama watafanya uchaguzi, baadaye tena nje ya chama watafanya nini? Uchaguzi. Sasa kwa kuwa wanachama sisi ni wachache kuliko raia wale wa kawaida, ya hatule 400,000 jumla, lakini wanachama wako kama vile 100,000, tuseme at least wana sisi tuko 100,000, ila watu jumla tuko laki ngapi? 400,000. Mkiona wamefanya utundu wakawaletea diwani ambao hamumtaki kwenye kata, tumepitisha sheria za kitaifa. Watu wanapoona diwani hawamtaki ama mbunge hawamtaki, hakuna kupita bila kupingwa. Kapigeni kwenye hapana, ili mlete mtu wenu mnayemtaka ambaye atawavusha kwenye nini? Kwenye kata. Mkipiga kura za hapana, ako mlema na bameteka nsambuyu alafu abingie mdonga olongo turaha hapana, ubuchaguzi bwitanwa bungi toshokera ikata yini mlema ne faida yao. Tulilaki makofi Samia, mpigeni makofi Mheshimiwa Rais. Rais anashaurika na sisi tunamshauri. Nimepata bahati Mbogwe ya kuwa mshauri wake Mheshimiwa Rais. Tumemwambia mama, kuna watu wana pesa huwa sana, wanaweza wakawanunua watu wakachagua mamtu ya ovyo ovyo, wakaacha watu waaminifu. Kwa hiyo tukifanya hivyo na huu mpango kazi ambao tumeshauanzisha kwa sasa na unaenda kukamilika mwezi wa 6, bunge tunalolianza mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6. Tukishanunua vifaa vya kwetu Mbogwe, hatutakuwa na shida ya barabara, hatutakuwa na shida za maji, hatutakuwa na shida za umeme, kwa sababu tumebakiza maeneo machache sana kukamilisha matatizo tuliyonayo Mbogwe. Moshi na Arusha na Mbeya. Moshi na Arusha na Mbeya, ndugu zanguni, wale ambao hamjafika Mbeya na Moshi, kule walipunguza matatizo mapema. Shida za umeme hizi zilishaisha. Shida za maji Moshi zilishaisha. Zilishabakiza maeneo machache sana, kwa sababu walikuwa wanachagua viongozi wazuri. Toka zamani walikuwa wakichagua wabunge wanaozungumza shida za watu. Sisi tulianza vibaya, tukachagua viongozi ambao hawaongei bungeni. Wakifika bungeni wanaona kwamba wakiongea watadhalilika. Na mimi nimepiga sarakati zote miaka 4 hii, bila shaka mmeshaona matokeo yale ambayo wanayazungumza hata madiwani wenu huko kwenye kata zenu na vijiji vyenu.
Maana nikizungumza sana mimi nitakuwa ninajipigia debe. Zipo barabara zilikuwa hazipitiki kabisa, gari mapanda ga ng'ombe. Zipo barabara kutoka Rubeho kwenda mpakani kupitia Kakumbi hazikuwepo. Lakini pia zipo barabara kutoka Lulembela kupita mle katikati Kiseke hazikuwepo. Lakini pia hata hizi barabara ninazozizungumza hii ya sokoni haikuwepo. Hizi zinakuja kwa ajili ya kuwa unazungumza kiongozi kwa viongozi wenzako.
Na hii mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Mbogwe Matias Nyororo aliwataka wananchi kutazama viongozi wenye uwezo wa kuleta maendeleo na mabadiliko katika jimbo hilo, huku akiwahimiza kuwaepuka wanasiasa wa kisiasa wanaojihusisha na biashara ya uongo.
Niwaambie kwa nini tumempendekeza Rais Samia aendelee kugombea. Na leo kabla sijashuka hapa nitawaambia kwa nini napendekeza Maganga aendelee kugombea. CCM oye! Hiyo ni hospitali ya wilaya na vituo vya afya. Tumejenga zahanati. Niwashukuru sana Watanzania wa Mbogwe, mmejenga maboma mengi kwenye kila kijiji kupitia halmashauri yetu kwa bajeti zetu zilizopita na zinazoendelea. Tumeweka utaratibu. Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatoa milioni 50. Tunajenga kituo cha afya kimoja kimoja, tumeanza kutembea. Hiyo ni eneo la afya. Nataka niwaambie kwa nini tulimpendekeza. Kwa nini, naomba mnisikilize vizuri, na mwisho mtakwenda kunielewa. CCM oye! Kwenye elimu tumejenga shule za sekondari kupitia mheshimiwa wetu Nicodemus Maganga aliyekuwa anapeleka hoja zetu kwenye kata zetu 4. Shule mpya nzuri za kiwango. Ukienda Ilangale sekondari ipo, ukienda kata ya Nyakafuru sekondari 2, ukienda Lulembela na Mzambarauni. Lakini vile vile ukienda ushirika tuna mradi wa maji mkubwa milioni 300 na una hatua nzuri unaendelea kutekelezwa. Tumechimba visima virefu. Wananchi sasa, bahati mbaya Mheshimiwa Mungu ameniambia hebu tukawasalimia wana Masumbwe. Siku takwimu kwamba tulikuwa na asilimia ngapi kabla ya awamu ya 6 na sasa vijijini na mjini tuna asilimia ngapi ya maji. Kwa hiyo siku nyingine tukirudi tutakuja tuwaambie. Ukienda kwenye barabara, Mheshimiwa Mungu ametuambia na diwani, barabara nyingi zimejengwa za mola, makaravati yamejengwa, barabara zinaendelea kuimarishwa. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, haya niliyoeleza kwa kushirikiana mimi na viongozi wenzangu wana CCM wanaoziwakilisha wilaya, nchi yetu ina wilaya 168. Tulikubaliana kwa kauli moja kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan ataendelea kugombea pamoja na mgombea mwenza Emmanuel Nchimbi. Kwa hiyo watapita mwaka huu. Sasa ni wasii Wanambogwe, ni wasii, uchaguzi wa mwaka huu hatuna cha kumlipa Daktari Samia Suluhu Hassan isipokuwa ni kumpa nini? Ni kumpa nini? Semeni. Ni kumpa nini? Samia oye! Uchaguzi wa mwaka 2025. Tunaye kijana wetu, mbunge wetu, wakati ukifika, najua watakuja wengi, lakini nataka niwaambie mimi ndio mwenyekiti wa CCM, si ndio? Inawajua, tunajuana.
Watakuja wengi. Mheshimiwa mbunge hapa amezungumza. Maganga amefanya kazi kubwa. Hii miradi yote yeye ndio alikuwa anawakilisha kule. Sasa tusije tukamuona Maganga ni mchawi wa maendeleo kwa sababu hakupi 500, si ndio? Tunataka mtu anaye na uchungu na wananchi. Tunataka mtu anayetuwakilisha. Anajaribu kuhangaika kuisemea Mbogwe. Ni kijana anafanya kazi. Kwa hiyo mimi ni wasii, wakati ukifika tumchague Nicodemus Maganga. Tunakubaliana? Hebu nyosheni mikono. CCM
Hapa anawatumia nyie kama kondom, akishawatumia atawaacha, atawanyari, atawatema mate. Kateni hao watu wanaokuja, nendeni na Maganga. Makofi kwake tafadhali.
Kutoka wilaya Mbogwe mkoani Geita, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.